Katika haya yanayoendelea, naona vita kubwa ni kati ya YANGA na mamlaka za soka za Tanzania. Hiyo ndio vita ya kwanza iliyopo. Simba Sports Club kila nikimtafuta kwenye equation simuoni. Yaani Simba kwa mfano anaingia kwenye vikao kwa sababu Simba alishafanya declaration kwamba hatocheza. Baada ya kutoa ile declaration kwamba hatocheza mechi, bodi ya ligi ikaingia kati ikaghairisha mchezo. Kwa hiyo pale Simba wakafutwa kwenye equation pap, kwa hiyo pale wakawa wao hawako, yani wako safi kabisa.
Kwa hiyo wao ndio wanaulizwa maendeleo ya soka.
Wao hata nashangaa pia kwa nini wanaingizwa kwenye hizi equation. Kwa sababu hata kikao cha leo, kwa sababu mimi na uhakika na hata baada ya kuzungumza Hersi nimepata picha nyingine kwamba kikao kilikuwa kinahusiana na kilichotokea tarehe 8, si ndio? Sasa kilichotokea tarehe 8 ukikiangalia kwa umakini hakimuhusu kwa namna yoyote Simba. Yaani Simba yeye kakaa pale anasubiri tarehe nyingine itangazwe ili acheze.
Yes.
Ila anayeonekana sasa amesimamia msimamo wake, anataka kufahamu kwa nini mechi iliahirishwa ni YANGA. Na ndiye huyu watu ama hizi taasisi ambazo zinasimamia mpira wa Tanzania na wizara wanatakiwa wakae naye chini kujadili naye. Kwa sababu leo hii Simba yuko tayari kucheza kwa sababu mechi ilivyoahirishwa na bodi ya ligi wakasema watapanga tarehe nyingine. Ukisikiliza viongozi wa Simba, viongozi wa Simba wako tayari, wanaisubiri tarehe tu ipangwe wacheze mechi, lakini viongozi wa YANGA na wanachama na mashabiki wote ndio ambao wako kwenye msimamo wa kwamba hatuchezi. Kwa hiyo unaona hata bodi TFF, wizara wanavyowa include Simba kwenye hili sakata ni kama wanapoteza muda. Na ndio maana pia hata viongozi wa Simba hawajui ama hawakuwa wanajua kwenye kikao cha leo walikuwa wanaenda kufanya nini. Na hata baada ya kutoka hawakujua pia mule ndani kilikuwa kinazungumzwa kitu gani, na ndio maana wametuambia kilikuwa kinazungumza kuhusiana na maendeleo ya soka. Simba wawekwe pembeni kwenye out of equation kabisa. Mtu ambaye anaweza kutia doa mpira wetu ni Young Africans, kwa sababu YANGA kwa asilimia 99.9 yuko kwenye haki. Yaani ukifuatilia hili sakata lote anachokizungumza Young Africans, mtu yeyote, kiongozi, shabiki, mwanachama, wao wamesimama kwenye upande wa haki na ndio upande ambao unaonekana uko sahihi. Usahihi wa YANGA hauuingizi Simba kwenye kosa. Simba wao hawana kosa, wako pembeni. Ndio maana sisi anarudia, nikarudia mwanzoni, hii ni vita ya YANGA na wenye mamlaka ya soka Tanzania.
Sasa YANGA anatia vipi doa hapo?
YANGA anatia doa kwa sababu yeye ana haki. Kwa hiyo kuwa na haki kwa YANGA, yani no, nisikilize.
Sasa mwenye haki anatiaje doa tena?
Anahitaji kupata haki yake.
Kuwa na haki YANGA kunawatia lawamani ama kwenye hatia mamlaka za mpira wa Tanzania. Mkishaingia kwenye hatia, sasa ndo tunakuja, yani YANGA wanautia doa mpira wa Tanzania kwa maana ya kwamba wao YANGA wakishinda, it means mpira wa Tanzania tena hakuna kitu.
Sasa doa hapo liko kwa nani?
Unanielewa? YANGA wakishinda mpira wa Tanzania hakuna kitu, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi ukiniuliza Omar Bula, kama ndo ningekuwa hakimu wa kasi, Young Africans wana asilimia 99 za kushinda kesi. Na kushinda kwa YANGA inaonyesha kwamba bodi ya ligi walifeli na TFF pia wameendelea kufeli.
Coach unasema kitu?
Kidogo tu. Kama YANGA watashinda kwenye kanuni za mpira wetu, kwa sababu Simba hawajapeleka timu uwanjani, inabidi wakatwe pointi 15.
Sasa Simba mechi si haikuwa kwenye utaratibu kwa sababu lilishatoka tangazo. Yaani YANGA kesi yao ipo pale kwa bodi ya ligi walipohairisha mechi. Wajua pale ndipo pamemtoa Simba kwenye lawama. Kwa sababu Simba anaweza akasema mimi nilitangaza kweli nitagoma, sitaenda uwanjani, si ndio?
Okay.
Lakini kabla ya mchezo kufika bodi ya ligi wakatoa tangazo kwamba mechi imehairishwa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo sasa ile mechi kuhairishwa ndio imempa ahueni Simba. Simba anakaa pembeni, mimi sina kosa, nilifuata agizo la bodi ya ligi.
Kwa hiyo atanyang'anya tu pointi 3, lakini zile 15 hazitochukuliwa.
Sasa yani kesi inaenda kuamuliwa katika mazingira haya. YANGA ataonekana anadai haki. Lakini hiyo haki inamfikisha wapi? Inamfikisha sehemu ambayo bodi ya ligi walivunja kanuni. Bodi ya ligi mmevunja kanuni. Kama mmeshindwa kusimamia mpira, it means nyinyi hamfai kuwepo. Bodi ya ligi inavunjwa. Wengine ambao wanasimamia mpira wa Tanzania ni kina nani?
TFF.
TFF. TFF mmeshindwa kusimamia mpira wa Tanzania, si ndio? Na nyinyi pia hampo, mnatolewa kwenye equation, na ndio yanaweza akatukuta sasa leo. Unakuta mpira wa Tanzania umesimama kwa miaka 5, si unanielewa? Mpaka mtakapopata watu wa kuwasimamia vizuri. Kwa hiyo YANGA yuko kwenye position ya kushinda, lakini kushinda kwa YANGA hakuwezi kumwathiri Simba kwa sababu naye Simba sasa, kwa mfano YANGA ikiamuliwa apewe alama 3, Simba anarudi anasema mimi nilifuata amri ya bodi ya ligi.
Sikuvunja kanuni, nilifuata amri ya bodi ya ligi ambao ndo anasimamia mpira. Kwa hiyo bodi ndo alivunja kanuni, ila sisi kama Simba hatukuvunja kanuni. Kwa nini tupokwe alama tatu?